Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula.
Paula mtoto wa Masanja, mtoto wa P-Funk Majani.
Paula sasa hivi anaona kuwa na Rayvanny maisha kayamaliza eh?
Of course, yeah, yani sio kumaliza kivile lakini imemboost fulani, imemuongezea kitu katika maisha yake.
Eh. Kwamba somehow kayamaliza.
Yani hajamaliza kwa sababu kamaliza ndo maana bado anapambana. Unajua mtu aliyemaliza maisha hapambani hata kutafuta kitu yani bado unaona kinyeka, ila kanashukuru kwamba sasa hivi nimepata platform ambayo kidogo jina limekuwa na napata chochote. Kwa hiyo hakajamaliza maisha by the way, lakini bado kamepata platform ya kanapata mpaka endorsement ya sasa anakaona, kwa sababu kuna madada ambao wamesoma nao wanamtamania kupata ile platform ambayo alionao kwa sasa hivi kenyewe kamshaipata.
Pala alipo.
Wengi sana, yani wengi kuna kipindi fulani nilikuwa na walimpost kama maswali mpost akawa anaongelea ongelea akasema kwamba kuna watu wasema kwamba mimi nipo chuo na nina umri kama Paulo, natamani maisha anaishi Paulo sasa hivi kwa kweli. Yupo na Rayvanny, lakini kumwona Rayvanny inakuwa ni changamoto.
Wewe watu wanatamani kuwa kama Paula.
Kwa watu wanatamani wengi sana. Sana, wengi sana. Sio
Sasa mbona kuna watu ambao wanadai kwamba oh, sijui nini Paula sijui nini, kumbe kuna watoto wenzake wanatamani.
yani wanatamani wengi sana, tena ni wengi mno kwa sababu kamepiga hatua, kame step, yani kutoka ilipokuwa mtu kamaliza form 4 mwaka juzi, kalisiti mwaka jana, amerudi hivi, amerudi sasa hivi, maanake yani ni watu wa kawaida tu wale wa form 4 ni nini, ni watu wa kawaida sana, lakini Kenya ndo kameshapata platform sasa hivi, anapata endorsement, anapata chochote, maisha yanaendelea kama kawaida.
Da. E bwana, Karima Story kaweza kumposti hapa Paula akiimba wimbo wa mpenzi wake Rayvanny Vanny Boy, alafu kanachana hip hop kwa maringo kweli kweli. Kanachana hip hop kwa maringo kweli kweli. Sasa Karima Story bwana, hebu tuangalie kwanza hiyo video kabla hatuja kusomea kitu gani ambacho kakizungumza Karima Story, kwa sababu ni moja kati ya mfuatiliaji sana wa hili penzi la Rayvanny pamoja na Paula.
Penzi.
Nacheka na masnichi utasema si wajui jui. Dada nipe kule sinunui nui. Mchuje mziki shule watoto liki.
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, Karima Story akaja akaandika kwamba basi hapo Paula anaona maisha ameyapatia.
Okay. Kama anaona maisha tayari kashayaweza.
Huyu hapa akaja akasema jamani, naomba muidownload na hii itatusaidia kwa baadaye, wakiachana kama ukumbusho.
Na watu wanafiki jamani. Kwa hiyo yani tatizo anakuwa anaombea kuachana. Na Paula aliwajibu alisema kwamba wewe unajisikia huhisi kama vile utakuja kuachwa na Rayvanny, kwamba unavimba sipo na Rayvanny, huoni siku moja itakuja kuachwa.
Waachane.
Akasema kwamba yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kuachwa au kudumu kwenye mpenzi.
Kwa hiyo manake kako tayari.
Yaani unajua ni akili, ni mtoto, ni mtoto unaweza kuhisi labda ana miaka 19, lakini miaka 19 inalingana na mtu ambaye ana miaka 30, ameshakuwa, anajua ile kitu inaweza katokea.
Kameshajiandaa kisaikolojia.
Naweza kusema kwa kuna kipindi fulani kusema kwamba kwa mahusiano, unapoingia kwenye mahusiano uwe na vitu hivi, lazima ujue kwamba kuna kuachana na kuna kudumu.
Kweli.
Na ili uweze kudumu kwenye mahusiano, anasema kwamba pia ili uweze kudumu kwenye mahusiano lazima ukubali kusamehe sana.
Lakini pia sema ameona kwa mama yake.
Yaani ile mnakosana, mnasameheana, ndio mara nyingi wanadumu. Na usijione wewe mpenzi wako ukosani naye, hamna kwalo yoyote, mko fresh, ukasema sisi tunapendana. Nyinyi mkija kukosana siku moja na mnakuja kuachana. Lakini watu ambao wanakosana mara kwa mara ndo huwa ni wengi pia kusameheana, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hapa mtoto anajua kwamba kuachwa huwa kupo, kunaweza nikadumu au nisidumu, kwa sababu yote waga yanatoka katika maisha.
Kweli. Kweli.
Misunderstanding waga zipo. Unaweza leo nikajiona niko sawa, nikamkosea Rayvanny akapanic akaniacha, au mimi akanikosea nikapanic nikamwacha.
Kweli.
Kwa hiyo yote inatokea.
Kweli. Kweli. Huyu hapa akasema kwamba mwache wamchezee, akichokwa mambo yatakuwa bulbul. Sasa kwamba kwani tulimpa miezi mingapi jamani? Huyu hapa mwingine anasema kwamba kama anapendwa mbona jana alikanwa na Rayvanny.
Rayvanny hakumkana bana. Sema watu alisema tumesha kuzoea Rayvanny kuwa anakuja na mpenzi wako event tofauti, akasema leo yuko wapi? Akasema mpenzi gani? Umeona? Kwa hiyo aliuliza mpenzi gani kwa sababu kuna wengine wanaweza kusema kwa Feima, akasema yule ambaye unampost mara kwa mara, akasema nimemwacha nyumbani. Lakini sio kama alimkana, yeye alisema mpenzi gani? Kwa hiyo amekanwa.
Kwa watu akasema he.
Kwa sababu yule hata muulizaji swali hakuuliza kwamba ushaweza kuona na Paula mpenzi wako, kuna Feima pia alikuwa ni mpenzi wake, unajua zile. Kwa hiyo ndio maana akasema mpenzi gani? Akasema yule ambaye unampost mara kwa mara sasa hivi. Akamwambia nimemwacha nyumbani. Kwa hiyo hakumkana.
Huyu hapa anasema kwamba tulia tu, wacha tuangalie kwa macho wanaume hawa tunaowajua ama kuna mwingine.
Okay.
Sasa kwamba ongea sawa kwamba mwache aringe, we mwenyewe unatamani. Umeingia sawa kwamba domo zito linabwabwaja. Kwa sasa kwamba mwacheni mtoto wa watu, kwamba kila kitu kina wakati wake, na kupendwa na Rayvanny, mwacheni wivu bwana. Hata wewe si unaona maisha ameyapatia, kila wakati kumsema Mondi tu. Umeingia saa kwamba mpe muda apate mimba ndio ataimba lingara zote. Anasema kwamba hawa dume wa siku hizi bure kabisa. Hawa dume wanaume
Hawa wanaume maana yake wa siku hizi ni bure.
Kwa sababu kwamba subiri kidogo muda ufike atakuwa kama Yanga FC. Anasema kwamba pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba pumbavu sana huyo, mimi babake mdogo nipo Kilosa huku. Kwenye kitovu chake, kwamba mwenye kitovu chake mwanangu anazingia.
Yeye ni babake mdogo yuko Kilosa, mwenye kitovu chake.
Mwanangu Anazingua.
Anazingua. Nahisi.
Ndio hivi ndo anazingia.
Nahisi anazingua.
Kwa sababu kwamba ila ana domo pana huyu binti. Kwa sababu kwamba Rayvanny anauliza waandishi shemeji yupi? Huyu hapa mwingine akasema kwamba hapo kwamba huenda hata Faima bado anampenda. Anamuendesha tu kwa sababu kama angelikuwa hampendi asingeuliza shemeji yupi wakati watu wanajua Paula tu.
Anataka kujiongeza jamani, eh? Kwa sababu kuuliza shemeji yupi? Kwa anataka ajue
Watu wanataka kwamba watu wanasema inawezekana huyu bado pia wanadate na
anampenda Faima. Huenda sisi hatuwezi kusema hatujui au ni uongo wakati hatuna uhakika 100%.
Huyu mwingine anasema kwamba hapo anajiona yeye ndo mtamu. Kwa sababu kwamba kilomita zitagoma tu. Kwa sababu kwamba haka nako sikaende shule jamani, kazi ku Mwingine sasa kwamba sijui kwa nini nimekumbuka shemeji gani. Kwa sababu kwamba sana kumbe, kwa sababu kwamba Karima Story wewe hayo maisha unayo mbwa wewe. Kwa sababu kwamba bado mgeni sana, yatamkuta tu, sie tupo.
Mtazamaji.
Leo watu wanaombea laana.
Watu wanaombea tu mtu afeli katika maisha. Unajua mtu anayekuambia katika maisha yako feli sio mtu mzuri.
Nakubali.
Yaani mtu anakuambia unataka umwombee hata kama sio ndugu yako, usimwombee afeli, aanguke, anguko lake wewe itakusaidia nini? Wewe kwa mfano basi ameachwa, wewe unafaidika nini? Unaweza kaachwa akapata mshikaji ambaye ni bora kuliko hata Rayvanny. Akaachwa akaenda hata akapata mzungu akaenda Marekani. Wewe unabaki nyie, kumbe Rayvanny kama amemzibia riziki, tena mnaanza kusema kwamba bora sasa hivi Rayvanny kwa ameziba riziki yako, sasa umepata hawa hawa ambao wana Insta. Kwa bora tu mwache, msiongee sana.
Yale yale akina Haji Manara. Watu tafeli huyo. Nini huyo? Lakini sasa hivi yuko Marekani. Yuko wapi?
Alikuwa asili mara mwisho alikuwa Dubai.
Yuko nje ya nchi.
Alikuwa Spain, akatoka Spain akaenda Dubai, akatoka Dubai akaenda si wa Queen. Kwa hiyo yuko vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba huyo anaonekana Kamisi Makonde. Mbona kalegea hivyo? Bwana, comment yako hapo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.